J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Karibu kwenye Sports Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Nitakupa vizuri sana habari zao baadaye, ambayo wamenituma nikufahamishe Mtanzania kuhusu viwanja vinavyopatikana kwa bei rahisi. Endelea kuwa nasi mpaka tamati. Mechi inayosubiriwa kwa hamu kubwa kwa sasa hapa nchini na Afrika kwa ujumla ni kati ya Simba na Al Ahly inayopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Huu ni mchezo wa ufunguzi wa African Super League, yakiwa ni mashindano mapya kabisa kuwahi kutokea. Maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusu mchezo huo kutokana na ubora wa Al Ahly, lakini inaonekana kuwa kama Simba wakiweza kutegua mitego vizuri wanawapasua mabingwa hao wa Afrika kwenye michezo huo. Pamoja na ubora wa timu hiyo yenye mafanikio makubwa zaidi Afrika, lakini inaonekana kuwa upungufu mkubwa kwenye eneo la ulinzi, eneo ambalo Simba wakilitumia vizuri kama fursa wanaweza kufanya vizuri. Eneo la kipa. Al Ahly kwenye michezo yao yote mikubwa wamekuwa wakimtumia kipa Mohamed Al-Shanawi ambaye amekuwa na ubora mkubwa, lakini akiwa na udhaifu kwenye mipira ya mbali. Kipa huyo amekuwa akifungwa mabao mengi kwenye mashuti ya nje ya 18, hasa yakiwa yanapigwa juu. Kumbuka bao ambalo Al Ahly walifungwa na Simba, bao ambalo amefunga Luismiquissone, lilifungwa nje ya 18. Mchezo huo Simba walionekana kuwa na mipango ya kupiga mashuti, ingawa hayakuwapangilia vizuri na wakapoteza nafasi nyingi sana. Udhaifu huo pia ulionyeshwa kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi ambayo timu hiyo ililala kwa bao 5-2, mawili yalikuwa ni nje ya 18, moja lilipigwa juu na jingine. Kama Simba wakitumia udhaifu huo, wakitumia wapigaji wazuri kama Saido Ntibazonkiza na Clatous Chota Chama na Kibu, wanaweza kufunga mabao. Spidi kitu chengine ambacho kinawakosti Al Ahly. Aina ya kucheza ya Al Ahly sio ya kasi, na wamekuwa wakikutana na wakati mgumu wanapocheza na timu zenye kasi, mfano mchezo dhidi ya Wydad Casablanca the Red Castle na ule wa Mamelodi, na hata mchezo wa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba. Wachezaji wake wengi wamekuwa wakicheza taratibu, lakini wana uhakika zaidi. Ndivyo mara nyingi hawapendi kukutana na timu ambazo ina mawinga wanaokimbia sana. Mchezo huo unaonekana kuwa wa muhimu kwa washambuliaji kama Kibu ambaye ana uwezo mkubwa wa kukimbia na kutumia nguvu. Upande wake atakuwa akipambana na beki wa kushoto wa Al Ahly anaitwa Ali Malul ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye soka, lakini amekuwa akishindwa kupambana na wachezaji wenye kasi na nguvu kama ilivyo kwa Kibu, labda kutokana na kutumika kwa muda mrefu pamoja na umri wake wa miaka 33 kwa sasa. Mabeki wa pembeni pia. Al Ahly wana mabeki bora wa pembeni. Aina yao ya kucheza haina utofauti sana na hawa wa Simba kwa sasa, yani Mohamed Hussein Zimbwe na Shomari Kapombe Show Me The Way, kwa kuwa wote wana uwezo mkubwa wa kushambulia zaidi kuliko kukaba. Sehemu hizi Simba wanatakiwa kuwa na mkakati maalum zaidi upande wanaocheza Shabalala, kwa kuwa mabao mengi ya Al Ahly yanatengenezwa kupitia huko anakocheza Mohamed Hany anayeshirikiana vyema sana na Percy Tau ambaye ndiye star wa Al Ahly. Katika upande huo Simba wanatakiwa kuwa na jambo moja, Shabalala asipande sana au winga anayecheza juu yake au na uwezo mkubwa wa kurudi kusaidia kwenye eneo la ulinzi kama ambavyo amekuwa akifanya Kibu upande wake. Eneo jingine la kuchunga sana ni faulo na kona. Moja ya jambo ambalo Simba wanatakiwa kuliepuka ni kuwapa nafasi Al Ahly ya kupiga mipira mingi ya adhabu kwenye eneo la 18 au kuwapa nafasi ya kupiga kona nyingi. Mara nyingi wamekuwa bora kwenye mipira hiyo. Jambo ambalo wanatakiwa kufanya ni kuwa na wachezaji wengi warefu wanaoweza kupambana na wale wa Al Ahly ambao wengi wao ni warefu, na hivyo wamekuwa wakifanikiwa kuwa wa kwanza kugusa mipira hiyo ya juu. Mechi hiyo inawafaa wachezaji kama John Bocco ambao wanaweza kusaidia kuokoa mipira ya juu na pia kusaidia Simba kufunga kwenye mipira hiyo ya juu dhidi ya Al Ahly, ambao pia wanaonekana kusumbuka zaidi kuzuia mipira ya juu langoni mwao. Jambo jingine, golikipa Aishi Manula. Kama Manula atakuwa fiti angalau kwa 80%, huu ni mchezo ambao anahitajika zaidi kuliko michezo mingine yoyote. Uzoefu wake wa kukutana na mikiki mikiki ya mechi kubwa kama hizi unatosha kusaidia Simba kuliko kumweka kipa mwingine yoyote ambaye yupo kwenye kikosi hiko cha Simba kwa hivi sasa. Lakini pia eneo jingine ni la viungo. Mara nyingi kocha Robertinho au Roberto Oliveira amekuwa akitumia viungo wawili wa kukaba. Anacheza mfumo wa 4-2-3-1. Mfumo huu ndio ambao umekuwa ukitumiwa na Al Ahly kwenye michezo msimu huu. Kutokana na viwango tofauti vya timu hizo, ni sahihi kama Robertinho atabadili mfumo wake na kuongeza kiungo mwingine wa kukaba ili kuwanyima uhuru viungo wa Al Ahly. Nguzo nyingine kubwa zaidi ya Al Ahly au nguzo nyingine kubwa zaidi kwa upande wa Simba Sports Club ikiwa kwao ni kuwepo kwa mashabiki wengi na mashabiki wengi wanaoshangilia. Hii imekuwa ikitumika kama silaha kubwa sana. Hivyo hata michezo ambayo Simba walifanikiwa kushinda hapa nchini walikuwa nguzo kubwa ni mashabiki wao. Katika mchezo huu wanaweza kuwa na faida kubwa kama watajaa uwanjani na kushangilia kwa nguvu kubwa pale Benjamin Mkapa. Na ndio maana tunaona afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa anafanya hamasa kubwa kuhakikisha Benjamin Mkapa inajaa na inaenda kuzizima katika siku hiyo ya Oktoba 20, 2023. Maoni yako ni ya msingi sana, ukiacha hapo chini unadhani Simba wafanye nini ili waweze kuwakilisha taifa vizuri, waweze kuwapiga Al Ahly hapa nyumbani kwenye mechi ya ufunguzi, Afrika nzima ikajue kwamba kuna Simba Sports Club. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wana miradi mbalimbali Kigamboni pamoja na Vikindu Mkuranga. Kigamboni leo hii kajipatie viwanja kwa bei nafuu sana maeneo ya Geza Ulole, Mwasonga pamoja na Cheka. Tukianzia Geza Ulole, leo hii JSM Real Estate wanakupatia kiwanja kwa bei nafuu kabisa, square mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Eneo ambalo linafikika kirahisi pale Geza Ulole. Mbali na hapo pia huduma zote za kijamii zikiwa zinapatikana. Sasa leo hii nenda ukapatiwe kiwanja Kigamboni Cheka square mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, ikiwa JSM Real Estate wanakuuzia kiwanja hiki Cheka kikiwa kwenye mradi mzuri kabisa. Huduma zote za kijamii pia zinapatikana, barabara zimechongwa na maeneo yakiwa yamepimwa vizuri kabisa na maeneo ya kibiashara yakiwa yanapatikana. Leo hii jipatie Kigamboni Mwasonga square mita moja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. JSM Real Estate wako site kwa ajili ya kupatia kiwanja leo pale Mwasonga, wanakusubiri. Ambao wanahitaji viwanja Vikindu Mkuranga, basi leo hii wanakuuzia square mita moja kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Imagine 5,000 ya Kitanzania JSM Real Estate kwa square mita moja pale Vikindu Mkuranga wanakumilikisha kiwanja. Wai leo hii JSM Real Estate umiliki kiwanja, lakini ofisi zao zinapatikana pale Madam Kesh Ungindoni. Kama unatoka feri ya Kigamboni ushapanda gari ya Tuangoma au Kibada, shuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Kesh, mkono wa kushoto kuna bango kubwa kabisa limeandikwa JSM Real Estate. Hapo ndipo ambapo ofisini kwao. Watafute kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja la JSM_real_estate. JSM Real Estate, miliki kiwanja. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.